Tokea hapa mitaa ya stesheni, mimi niko na mchungaji wa Simba Sports Club. Uzi mpya, lakini kitu kile ambacho alichoamka nacho sijajua, ila nataka nifahamu.
Uzi mpya.
Mchungaji, umeamka na hali gani kwanza?
Kawaida sana. Kawaida sana. Yanga wamepata mchezaji mzuri. Umeona yule mchezaji mzuri. Tukisema kwamba ni mbovu kwa sababu kaenda Yanga tutaonekana sio. Na tukubali kwamba wenzetu wametuzidi, wameweza kumpata. Bili tumsifie naye ambaye alikuwa tunamkimbiza. Tumsifie naye. Ngoja nikueleze kitu. Kama inafikia hatua eti mtu anaweza mtu akatambulishwa afu mtu akaja akamchukua. Huyo nani mwamba?
GSM?
Nani mwamba kwa sababu gani? Kama mchezaji kweli, mchezaji wa Simba katambulishwa na mtu kakipeleka mkono na kafanikiwa, wewe unategemea kitu gani?
Nyinyi mmefeli wapi hasa kwa Selemani Mwalimu? Maneno mengi sana, pesa iko benki.
Sio kwamba sisi hatujafeli. Mimi namsifia aliyefanya ile tukio.
Unamsifia?
Aliyefanya ile tukio ni mwamba.
Hamuoni kama sasa mnamtengenezea sintofahamu Ahmed Ally pamoja yeye?
Wewe unasema Ahmed Ally, sema wana Simba, kwani yeye ndiye peke yake?
Si ndio?
Yaani ni kwamba hivi.
Ahmed Ally ndiye aliyemtambulisha Selemani Mwalimu.
Si Simba useme Ahmed Ally Simba.
Oda kutoka kwa Simba Sports Club.
Aliyemtambulisha ni Simba, sio Ahmed Ally.
Nani anaonekana wanawadanganya wana Simba?
Hakuna anayedanganya. Mimi nasema namsifia yeye aliyefanya ile tukio. Unajua wewe unaweza ukawa unalalamika kwa nini mke wangu anachukuliwa? Si ndio hivyo? Jiulize wewe bwana, mpaka anamchukua mke wako. Wewe mapungufu yako wapi? Maana wewe jamaa inaweza kuna mapungufu yako ndio anasababisha jamaa aje amchukue mke wako. Kwa hiyo unajitathmini wewe mwenyewe. Wewe unanielewa mpaka hapo?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo msifie hata yule anayemchukua mke wako kwamba ana akili, msije mkafa njaa. Unanielewa mpaka hapo?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo Yanga kitu alichofanya, Yanga wamefanya tukio ambalo la kipekee yao. Na hakuna mtu alitegemea kwamba Yanga atafanya tukio kama lile. Na wamefanikiwa. Yeah.
Kwa hiki alichokifanya Simba Sports Club sasa kumtambulisha Selemani Mwalimu, lakini pia vile vile Young Africans wanakwenda kumtambulisha Selemani Mwalimu akiwa kambini. Nani asifiwe zaidi?
Asifiwe aliyemchukua.
Kwa hiyo Simba ni wazee wa maneno.
Unajua maana mambo haya mambo mnayozungumza nyinyi ya kizamani haya.
Simba ni
Mumsifie kwanza aliyefanya ile tukio. Yanga lazima wasifie kwa hilo. Sasa mtu anamchukua mtu mpaka kambini. Sasa uone kwamba sisi tuna udhaifu. Yaani mtu unamtangaza. Unamtangaza Simba Day. Alafu unashangaa tena anakuja kumfuata kambini na anaondoka naye. Sasa hiyo kambi ina usalama hiyo? Hiyo kambi ina usalama tena? Sio, unaelewa? Ni lazima tu appreciate mtu ambaye anakuzidi. Usiangalie kwa sababu ni timu. Mtu anaingia mpaka kambini kwako, anabeba mwanajeshi wako, anaondoka naye. Wewe utasema una jeshi tena hapo? Hakuna jeshi hapo. Jeshi halina kazi, hakuna walinzi. Umeona bwana? Hakuna chochote kinachofanyika. Hii ni fedheha. Ya, watu wanacheka wana kama kawaida, lakini ni fedheha kubwa sana kwa klabu kubwa kama Simba. Sio umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Tunaweza kufanya fedheha ambayo haiwezi hata kusimulika. Mtu katambulishwa. Umeona bwana?
Simba Day.
Haikuishia hapo. Wametoka wamesema tunamfuata kambini. Wanajeshi wamelala, wamemtoa yule mtu wameondoka naye. Alafu bado anakuja kutetea eti yule leo utasema mbovu kwa sababu sikaondoka. Sasa huo sio mpira. Kubali na anayekukimbiza kwamba jamani ana mbio. Sisi Simba tunafeli kwa sababu hatuko makini katika mambo yetu ya mpira. Mimi nakwambia, sio hilo tu, utashuhudia mengi. Bado utashuhudia mengi. Simba sasa hivi ilipofikia hatua sasa hivi. Wanasema wewe mchungaji, wewe na mchungaji na wasema si una, mimi nasema ukweli, huo ndio ukweli wenyewe. Yanga tuwape credit, wametuzidi. Sasa mtu anaingia kambini anabeba, yani mtu umelala na mke wako, mtu anakuja kumbeba mpaka mke wako anaondoka naye. Au useme eti yule mke wangu bwana alikuwa sio mzuri. Sio mzuri wakati mwenzako akamchukua. Kwa hiyo tukubali wenzetu Yanga wametuzidi kwa hilo. Umeelewa? Bila kupepesa macho.
Mimi bado nataka nigongelee hapo hapo. Zile bilioni 30 sasa ambazo zimetajwa zina kazi gani ndani ya Simba Sports Club? Kama mwekezaji anasema pesa iko benki, lakini anashindwa kusajili kandarasi ambazo wana Simba wanazihitaji kwenda kuwapa mafanikio msimu ujao.
Mimi mambo sio ya benki mimi sitaki kuyasikia. Mimi ninachojua kwamba mwalimu kaondoka ndani ya nini? Ndani ya Simba. Umeelewa? Na kuondoka ndani ya Simba ni fedheha kwetu. Je, comeback ya kesho ya Faisali, kwa sababu Faisali Simba wanataka kumchukua. Kesho atakuwepo ndani ya Simba. Lakini mimi ninachouliza, hii ya Faisali haitakuwa kama ya mwalimu. Unajua ni fedheha, yani mtu ka ona rudia tena kila saa. Yaani mtu kamchukua mtu ndani ya kambi.
Alafu mnasema kuna usalama.
Kwa tarehe 12 tayari mshaziona dalili tayari.
Sisi tunachotaka sasa hivi, mimi nimeshaanza kufunga kuanzia leo. Tumshirikishe Mungu atusaidie, sasa tufanyeje? Wanadamu wameshindwa, sasa mimi mshirikishe Mungu. Mimi sasa nianza kufunga leo. Mungu atusaidie mechi ya kesho tufanyeje? Tushinde.
Dalili hamzioni kabisa.
Ni maombi sasa hivi ni maombi. Tumeelewa? Sasa hivi ni maombi tu. Sasa hivi wana Simba kote walipo ni kuiombea timu yetu. Sasa tutasemeje? Bila maombi hatuwezi kwenda. Mimi nimeanza kufunga leo kwa sababu ya kesho. Mungu aingilie kati. Kwa sababu sisi tushashindwa.
Ndio. Hii imewauma kiasi gani sasa?
Sio kutuuma, tumetuwekea mpaka kovu.
Ili Selemani Mwalimu?
Nasema hivi, sisi kinachotuuma mpaka mida hii, fedheha ambayo Yanga ametufanyia jana ni fedheha kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka nafikia hatua mimi natamani kuwa kiongozi. Natamani kuwa kiongozi. Kwa sababu gani? Kama waliopo wanasababisha mpaka mtu anang'oka anaondoka zake, kuna kazi tena imebaki hapo. Hata kusema usifie utasifia nini? Mtu anaingia kambini anaondoka na mtu.
Simba ana hela sasa.
Kwa hiyo wale kesho kutwa anza kuambia tunamtaka Libasa na akaondoka tena huyo. Si ndio dalili hizi? Kwa sababu mimi sasa hivi naomba engineer, imetosha, stop.
Unasema?
Engineer stopishe.
Stopishe nini sasa?
Kama inawezekana ile kauli mimi nilimwambia TFF. Kuna kesi iko kule yule bwana. Kama inawezekana engineer wamfungie. Mtu gani atosheki?
Au utafikiri kama ardhi.
Yani ni tamaa sasa ile.
Engineer Hersi afanyaje?
Umechukua mpaka watu wa masharafa unao. Sio bwana? Umechukua watu kutoka South Africa wazee unao. Sasa bado unahangaika na huku kwetu tunataka nini? Wewe umewahi kuona mtu anaenda kumwambia jamaa anayetembea na mke wake?
Anamwambiaje?
Bwana, nakuomba niachie mke wangu.
Ni kweli.
Nakuomba niachie mke wangu.
Ipo.
Jamaa kaingia naye na imani. Huyu ni mke wa mtu. Ngoja niachane naye. Mbona nielewa?
Onye hapo mnamuomba nani sasa?
So, sio kama tunamuomba, yani nisikilize kwa makini. Hakuna tukio la fedhea mtu anatambulishwa afu mtu anaenda kumngoa kambini usiku. Mimi nitasifia lipi? Tunasifia sasa. Au utasifiaje? Basi leo tuseme Selemani muongo, Selemani mbaya, Selemani sio mzuri, hakuwa anatoka benchi. Tunataka tuzungumze hivyo. Uhalisia sisi tumefeli.
Simba Sports Club mmefeli.
Mtu kama anatoka kwenye kambi.
Na mazoezi ya jioni wamefanya wote kwa pamoja.
Naambia hivi, mpaka saa 5 wako naye.
5.
Saa 5 sio kukaa naye tu. Saa 5 mtu anaondoka getini mpaka watu wanaondoka anaenda upande wa pili. Maisha gani hayo?
Pesa mkumpa, shida kibunda.
Shida sio pesa. Umeelewa? Shida sio pesa, kuna shida sehemu somewhere. Mimi nishawaambia Simba inahitaji Crystal Pen. Haihitaji vidonge tena. Vidonge vimefeli. Simba inahitaji.